Zitakuwa bayana siri.
Inawezekana watu hawajui dini inazungumza nini juu ya masuala ya biashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tis'atu a'shari rizq fi tijarati wal harth wal ushru fi mawashi, sehemu 9 katika mafungu 10 ya riziki yako katika biashara na ukulima, na fungu la 10, yani moja ya 10 iliyobakia iko katika ufugaji. Haya ni maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonesha kwamba biashara ndio uti wa mgongo wa maisha ya mwanadamu. Na sehemu nyingine akasema, inna Allaha yuhibbu an yara abdahu ta'iban fi talabi alhalal, hakika Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mja wake anasumbuka katika kutafuta riziki ya halali. Nichukue nafasi hii pia kuwaeleza au kusema, kwa sababu ni wajibu wangu kama kiongozi mkuu wa dini upande wa Waislamu, kwamba kuna balaa lililoingia hili ambalo linasumbua sana ulimwengu na kwetu Tanzania limeingia, la mambo ya ushoga. Nyinyi ni wafanya biashara na ni watu mnashughulika na mambo makubwa. Hili eneo nalo pia mlitazame, kwa sababu Mwenyezi Mungu hili analichukia, na inawezekana Mungu akaleta balaa kubwa kama itakuwa hatukusimama vizuri. Tukiangalia historia ya nyuma, tunaona katika Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu aliwaangamiza watu kwa sababu ya kitendo hiki. Sasa haiwi walioangamizwa zamani haiwezekani kuangamizwa sasa. Jambo hilo haliko. Kama wameangamizwa zamani, ni maonyo kwa watu wa sasa waache uchafu huo.